Mwenzangu we unashangaa kwa nini huyu shemegi mimi hanipendi? Kwa nini shemeji mimi ananidharau? Kwa nini shemeji akiniona nyumbani kwake tu nimeingiza mguu, shemeji anaondoka nyumba ananiachia mimi na dada yangu? Ndugu yangu, sio kwamba shemegi yako ni mbaya. Shemegi yako sio mbaya, ila mbaya ni huyo dada yako. Tena muda huo dada yako atakwambia, yuko hivyo huyu, ndo tabia zake. Sio tabia zake. Ndugu yako ana tabia ya kukaa chini na mume wake ama mpenzi wake akijadili watu. Huenda akawa ni ndugu zake, huenda akawa ni wazazi wake, huenda akawa ni majirani wanaomzunguka ama marafiki zake kindakindaki. Wewe unashangaa huyu shemeji mimi hanifahamu vizuri, lakini ndo hanipendi, hanijali, hanithamini. Yaani shemegi ni anakudharau wakati hata hakujui. Sio kwamba eti hakujui, yani anakujua kindakindaki. Yaani akikuona hivi anakuona tupu tupu umesimama. Yaani ana yako ya ndani na ya nje, ya siri na ya dhahiri, yote anayo. Sasa huwa tayari ameshakaa na yule dada yako ya kuwa bwana huyu simtake, sitakumwona hapa, tabia zake mbaya. Na sio eti tabia zake mbaya alikwenda kukutafuta huko akaenda akakujua undani wako. Ndugu yako ndo alotoa maneno akaenda kumpelekea shemegi yake. Na ndugu kama hawa huwa wanakuaga na sifa za kukaa kuongelelea mabaya ya ndugu zao, mabaya ya mama yake, mabaya ya baba yake. Ikiwa kama wewe dada zamani uliwahi kubakwagwa huko na mama na baba muuza maziwa, huyo shemegi yako kanda anazo. Kama kwenu kuna kaka yenu mmoja labda alikuwa mwizi mwizi kitambo alivyokuwa kijana, ujue habari za huyo kaka anazo kwa shemegi yako. Ndio pale sasa kaka yenu mdogo akija kwenye nyumba ya dada yake, shemegi unamuona anafura, anaanza kumchunga chunga, anaanza kumchunga chunga, anaanza kumchunga chunga kisirani. Sio kwamba eti kisirani hakutaki, manake alishawahi kusikia kuwa wewe bwana zamani ulikuwa mwizi, unachukua chukua vitu ndani ya nyumba. Umeona? Muda huo dada yako atajifanya kama hajui, atamsingizia ubaya yule mwanamume, lakini yule mwanamume huwa si mbaya. Yule mwanamume huwa ameshapewa kanda zenu kamili kuhusu familia nzima, mpaka na majirani na maswahiba upo. Alafu anajisahau kuwa bwana anachokitengeneza sasa hivi ni matusi yake ya baadaye. Nyinyi mnaokuwa na tabia za kukaa kusema watu kwa wanaume zenu, sio kwamba mnatudhalilisha, bali mnatafuta na matusi yenu ya baadaye, kwa sababu mimi nina imani ya kuwa huzungumzii tu marafiki, unazungumzia paka na ya kwenu ya ndani. Lakini cha ajabu yako wewe huyasemi, yako wewe unakwenda kuyapaka mafuta hivi yanameremeta, lakini ya wenzako ndo unawafirimbia kizabizabina, mzandiki, chaja ya kobe. Sasa bwana, mimi ifike pahala ni kuhisi tu kuwa bwana wewe ni rafiki yangu, lakini ukikaa na mume wako badala muliwazane, mpigiane misamba, musongane, mwende mkanyoane, badala ya kwenda kufanyiana masaji na singo, mna kazi ya kunijadili mimi. Mimi huwa ile picha sio kwamba eti mpaka ule shemeji aje anaambie bwana only ambiwa sijui na nani, zile picha mimi huwa naziona, najua mwenyewe ninavyoziona ndugu yangu. Nikikuhisi tu kuna kitu cha dharau baina ya mimi na shemeji yangu, ndugu yangu, huwa najua ni wewe, alafu mimi huwa najitoa. Iwe hata kama tulifanyiana nini, iwe hata kama nilikupenda kwenye moyo wangu wote, lakini nikahisi tu huyu shemeji haisi amani atakaponiona mimi na huyu msichana, iwe ni rafiki yangu, iwe ni dadangu, iwe ni nani, lakini hana amani kuniona mimi na ukaribu na huyu ndugu yangu, mimi huwa nakukataa. 2026 hii ukiniona natangaza rasmi, ukiniona ulikuwa shoga yangu na sasa hivi nimeanza kukuvalia miwani ya mbao, ndugu yangu, jua ulinikosea. Sio mpaka nije nikwambie. Maana mimi nina tabia ya kupenda kuganda mtu kama kunguni, yani nikikuganda nimekuganda ngandu ngandu, ila nikikuepuka ujue kuna sababu za msingi. Na hii ndo sababu moja yangu ya msingi. Nione shemegi yangu ananidharau ama hathamini uwepo wangu mimi na wewe, ndugu yangu, nakukataa na kufungia vioo. Utashinda tu ukiuliza ilikuwaje. Sio kwamba eti ilikuwaje, kanda zako niko nazo. Na wanaume wana tabia bwana, wanatoa maneno kwa wanawake zao, alafu wanakwenda na wao wanakwenda wanaongea pahali. Sasa unaambiwa mwanadamu hatakupa pesa, lakini maneno atakupa. Ndo pale atazunguka mwisho wa siku sasa Utakuja kusikia shuga, yule rafiki yako uliokuwa ukimthamini, unajua nini anaongea na yule bwana yake? Bwana anazungumza 1 2 3 4 5 6, lakini kitambo yaje yanifikie mimi mwenyewe nakuwa nimeshaona, sasa najiakifisha. Ndio nasubiri baadaye nije niambiwe ulikuwa unasema nini. Huo muda wa nyinyi kukaa kuongea maneno ya watu ni muda sahihi wa kukaa kufanya mambo yenu, kujenga maisha yenu, kuplan future yenu, kuomba hela kwa huyo bwana wako. Tena na kutafuta ndoa pia. Maanake wengi wenu huwa hamujaolewa, mna kiherehere tu. Umeona? Mna kiherehere. Alafu mashemeji wetu na nyinyi siku hizi mmekuwa yani mna tabia kama za kike. Maneno mtakayopewa na wanawake mnayabebea mabango, mnayabeba na kwenye kichwa. Unapata mwanaume kabisa jizima lina madevu mpaka huku pande kizi la mwanamume, lakini likikuona linakusimanga kando kando. Kuwa alisikia mume wake, mke wake alimwambia, bwana yule simuone vile, yule ana kadha, yule ana kadha, yule ana kadha. We mambo ya huyo bibi yako ama ya huyo msichana wako we unayajua? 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 Sasa kabla na we shemeji madevu, shemeji usojielewa, shemeji tantarira nta, kabla hujasema ya wanawake wengine, kwanza zunguka mwanzo, taka kujua na ya huyo mwenzako, huyo mbea mwenzako, mzandiki mwenzako, chaja Yakobe mwenzio huyo, taka kujua na yeye yake yakoje. Alafu sasa ndo unayapima ya nani yana uzito. Acheni kubeba maneno mnayoletewa na wanawake zenu vyumbani huko, badala watu mukae muridhishane, mfanye mapenzi. Basi yule kaka we mwanaume naye badala ukae tu uchuje maneno, asubuhi ukiamka ushabebea bango. Nakwambia nisikia sijui nini, naambwa na wife bwana, naambwa na wife. We una nini babu? We unajua kama huyo wife wako ni msema ukweli ama ni mrongo? Wapumbavu, washenzi wakubwa nyinyi, mkome. Hii tabia ni mbovu sana. Na wanaume siku hizi mmekuwa kama wanawake, alafu sisi wanawake ndio tumekuwa ma intelligent, ma gentleman.